Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Alikiba baada ya Alikiba bwana kuwa amechukizwa sana na kitendo cha Sallam SK pamoja na BABUTALE kuwa wametoa listi za wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022, ambapo kwa Sallam SK listi yake ilikuwa ni wa kwanza Diamond, wa pili Zuchu, wa tatu Mbosso, wa nne Marioo, wa tano Rayvanny, wa sita Jay Melody, wa saba Alikiba, wa nane ni Nandy, wa tisa Lavalava, wa 10 ni Harmonize. Kwa listi ya BABUTALE wa kwanza alikuwa ni Diamond, wa pili Zuchu, wa tatu Mbosso, wa nne Nandy, wa tano Rayvanny, wa sita Marioo, wa saba Harmonize, wa nane Jux, wa tisa Jay Melody, wa 10 Lavalava. Ambapo baada ya kuandika hivyo Alikiba akachukizwa sana na hicho kitu na akaja hapa akawaandikia ujumbe mrefu kwelikweli ambao anasema kwamba ujumbe wa Alikiba ulikuwa unasema hivi: I think mmeshajulikana, kama ni lazima mchokonolewe ndio mfunction ili jambo lenu liende. Nilitamani sana kumwambia mjomba Kimbulu ambaye ni Harmonize sasa, anasema asiwachokonoe maana mtakuwa mmeshakamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya mjomba Kimbulu hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri sana. Alafu akasema sisumbuki tena na nyie, najua hata hiki nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king, ni king wen tena, maana msije mkasema waporini wakati ni wewe ndio waporini. Anasema tena mmekaa kikao kujadili na kurank wasanii. Anasema who are you by the way, nitaongea jambo lenu likisha. Haya sasa, nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have a nice show. Alafu akaweka pale hashtag King Kiba. Baada ya kusema hivyo hapa comment za waja zimekuwa ni nyingi. Akaja akasema kwamba King wa hovyo sana kuwahi kutokea Tanzania. Tunataka hit songs, hatutaki makelele. Sisi Diamond Platnumz haumwezi na unaforce mapambano. Akaja akasema King, kama limekukela usikae nalo ndugu yangu. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo tumeelewa kuwa njomba Nchumali, njomba Kimbulu ni njomba ni Harmonize. Akaja akasema hii caption ikaandika Shishi Boy. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema nini tena Alikiba? Nini tena Alikiba? Unashindwa kuandika? Akaja pia akasema kwamba kuna mtu atakuwa amehack hii account aise. Wataalamu wa Cuba watasema huu sio mwandiko wa King. Akaja akasema samahani sana kwa hiyo mjomba Kimbulu ndo Harmonize au? Maana yeye ndio ame appreciate kuwekwa kwenye zile listi. Sema huyu babu ana vimaneno ana vimaneno na vimajina vya ajabu ajabu sana. Sijui anavitoaga wapi, mara Sadara, mara Kigagula. Kwa sababu kwamba sawa King ndo niite njomba Kimbulu. Yakaja akasema kwamba kujiita King mwenyewe unaona ushakuwa king kweli eh? Anasema pure comedy anyway, jaribu comedy unaiweza sana. Hebu acha makasiriko mzee, rinki ya kwako yani umetoa povu mpaka umechapia sehemu kibao king kweli. Yakaja akasema kwamba huu mwandiko utakuwa ni wa Alikiba kweli. Kwa sababu kwamba japo nimechapia mtanisamee. Kwa sababu kwamba kuna wakati moyo unachoka, unaona fresh tu brother, hata kwetu wapo hawa mafisadi wa sanaa za watu. Anasema kuchukulia watu poa sio vizuri kabisa, wachokonoe tu. Yakaja akasema leo mpaka bubu kaongea. Kwa sababu kwamba chama cha wasoma comment Tanzania cha Wakota kimeumana. Kwa sababu kwamba kama wanakukela fanya zaidi yao. Tukuone kama unaweza, ila sio mafumbo mafumbo pamoja na taarabu kaka. Huu mchezo hauhitaji hasira, don't panic. Dili na message kwanza, urudi nyumbani. Upande wa pili sio level yako tena kwa sisi. Kwa sasa inabidi tukubali brother. Yakaja akasema Sadara kama Sadara na watu wake. Kwa Kwa sababu kwamba na leo unalilia penseli ama leo unaumia na zile listi za Sallam SK pamoja na BABUTALE, kuona kwenye listi haumo na Njomba Nchumali alizijibu, na Njomba Nchumali alizijibu. So ndio ndo kusema jambo lao limeenda vizuri. Mziki ni vita, ingia upambane miaka yote kwenye game, bado unatia huruma. Yakaja pia akasema kwamba umesha post alafu king kwamba umeishiwa post alafu king eti wewe ni king, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba ALIKIBA baada ya kunyimwa tiketi ya bure kwenye show ya Diamond Platnumz akaamua andike hivyo. Yakaja akasema yes, mwamba huyu hapa tante tante, yani ukimuona tu unajua leo kazi tunayo. Anasema anakuangushaje huyu wewe, nyie raha posti na trend hii mpaka ina trend tena. Yakaja pia akasema Kiba kachafukwa. Kwa sababu kwamba nani kamchokonoa mwenzie tena jamani, haya mambo mama si alishaga katazaga au mimi ndo sijaelewa. Kwa sababu kwamba achana na hao kina Sallam SK pamoja na BABUTALE, tunajua mpango wao ulikuwa ni kukupoteza, lakini wameshindwa mpaka leo upo kwenye game. Big up sana kakaangu Ali. Kwa sababu kwamba jamani, tagi zenu naziona, niacheni kwanza nicheke hapo kwenye Njomba Kimbulu. Anasema new name in town. Yakaja akasema kwamba nani amedukua akaunti ya ALIKIBA jamani? Kwa sababu kwamba hii inaitwa yamekufika hapa. Unafiki wao wa kurenki wasanii kiutimu. Kwa sababu kwamba na kama watabisha kuwa hii dozi haijawaingia, niiteni mbwa, niko pale nimekaa. Kwa sababu kwamba kwa kweli waambie, ila all in all achana nao, hawasumbui, maana kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza. BABUTALE eti all your message is here from the King Kiba. Mwingine pia akaja akasema wapi wapi vidonge vyao, wakitemwa wakimeza, yote ni shauri yao. Nimepenta eti who are you by the way Shwine. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.